Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, bado harakati zinaendelea. Mwanadada Mange Kimambi, bado harakati zinaendelea. Hapa tupo na huyu jamaa anaitwa Jesse, ni mzungu huyo. Lakini ameishi sana Tanzania, so anaongea Kiswahili, anakijua Kiswahili. Sasa huyu Jesse bwana anasema kwamba yeye anatamani sana kutia neno kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea Tanzania kuelekea katika uchaguzi, lakini jamaa anasema anaogopa kwa sababu ana mtoto mdogo, kwamba bwana anaweza akasema kitu alafu mwisho wa siku bwana akajikuta yupo sehemu ambayo hakutarajia. Sasa anasema anatamani sana kusema kitu lakini anaogopa. Anasema laiti kama angelikuwa kwenye nchi yake huko, anasema kule ni free, kule ni free kabisa, unaongea chochote ambacho unakitaka muda wowote, lakini hapa Bongo kidogo unapokuwa unazungumza basi angalia unazungumza nini. Unaona bwana, angalia unazungumza nini. Sasa Mange Kimambi bwana ameposti hii video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Ndugu zangu, ningependa sana kutoa maoni yangu kuhusu kinachoendelea sasa hivi hapa Tanzania, lakini siwezi. Naogopa usalama wa familia yangu. Nina mtoto mdogo, nina mke, siwezi bwana. Na mimi sio mtu wa kukaa kimya. Maisha yangu yote naongea, naongea, naongea nikiwa nchi yangu. Naongea bwana, lakini hapa Tanzania kwa huzuni inaniumiza sana, lakini siwezi kuongea. Nina mtoto mdogo, siwezi kuongea. Jamani, samahani, kwa sasa hivi siwezi kuongea.
Alafu akaja akamtagi hapa Jesse na kusema Tanzania itakuwa will be free one day. Tanzania itakuwa huru siku moja. Mtoto wako atakuwa kwamba mtoto wako atakuwa with free speech, kwamba mtoto wako atakuwa na atakuta hali ya uhuru wa kuongea. Anasema CCM oneni, hakuna mtu anawataka watu, ila watu wanaogopa. Hakuna mtu anawataka ila watu wanawaogopa. Haya, so huyo ni Mange Kimambi ameweza kuandika hivyo. Huyu akaja akasema shift ya usiku jamani, naombeni tuongeze kasi kidogo. Huyu akaja akasema tumechoka kuwa watumwa over. Dada Mange, umeona mama mkwe wa Jux amekufokea. Huyu akaja akasema kwamba nahitaji watu 50 tukaripoti peji ya Baba Levo. Huyu akaja akasema jamani, kwenye no reform no election tuongeze spidi kwa sababu kwamba night shift where are you? Mange Kimambi, kaka wa watu atafukuzwa nchini huyu. Huyu akaja akasema no reform no election, kwa sababu kwamba ngoja apotee shogangu. Huyu akaja akasema pia kwamba please kama utaweza kuisoma hii, naomba wote muwe creative mkienda kwenye hizo pages za kuandika neno no reform no election. Anasema I say that because nahisi most of this celebrity in Tanzania hata huyo wamekuwa kwamba wamekuwa wajanja, wanaenda kwenye settings za Instagram ili kuweza kuhide hayo maneno, hawayataki kwenye comment section zao. Anasema zipo njia kwenye O wekeni 0, kwenye E wekeni 3. Anasema mifano ipo hapa, iko hapa chini. So hapa akaandika no, ile no ile O akaweka 0. Reforms no, akaweka 0, elections election kwenye election ile O akaweka 0. Naona bwana, au unaweza ukaandika no kama no, lakini ile reforms kwenye E ukaweka 3. Unaona bwana, so anasema yani any creative way you can use to do that. Anasema ili comment zisifichwe kwenye Instagram please. Anasema chukulieni hili very serious.
Yakaja akasema kwenye Instagram setting wameweka filters za maneno, tuje na mpango mwingine. Kwenye O weka 0, kwenye E weka 3, kisha mwaga moto immediately. Kwa sababu kwamba vinginevyo comment ukiposti itakataliwa, haitoenda, utabaki unapoteza muda tu kurefresh page bure. Huyu akaja akasema good idea, thank you. Huyu akaja akasema kwamba thank you, hili limeenda. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, you should pin this comment. Kwa sababu kwamba yes, yani ili mradi tu mtu akisoma ataelewa tu. Anasema kwamba tuambiane wote ili watu wajue wanapoenda kucomment kule. Huyu akaja akasema please spread this awareness kila mahali. Akasema kwamba thank you for the idea. Haya, twendeni kazi. Kwa sababu kwamba hebu dada wa taifa aione hii, maana anashangaa nikiandika na goma kabisa. Kwa sababu kwamba hii SMS itembee kila mtu aione. Kwa sababu kwamba no reform no election, no reform no election. Tumesha mwelewa naye ni no reform no election. Sema ndo hivyo, ana hofu. Huyu akaja akasema freedom is coming soon. Anasema this is a sign of victory. Let's keep pushing my G. No reform no election. No reform no election. So hapo ndo hivyo. Ukimya ni usaliti. No reform no election. No reform no election mpaka kwenye kaburi. Huyu akasema kwamba sisi tunaongea tena kwa herufi kubwa, no reform no election. Nimeamua niache kazi rasmi siku ya leo niwe kwa karibu kabisa na posti zako Mange Kimambi. No reform no election. Kasa kwamba ndio hauwezi, lakini ushajianika. Lakini kwa nini tusijitokeze barabarani na mabango yetu ya no reform no election? Huku watatuzoea tu. Basi natakiwa sasa tulete new alive kabisa. Kwa sababu kwamba wasije wakamfukuza mzungu wa watu alafu shift za leo mmepoa, yani tuongeze kasi. Kwa sababu kwamba leo tunalia sio kwa sababu ya uchungu wa maisha tu, bali ni kwa sababu tumenyimwa hata sauti ya kusema uchungu wetu. Tunalia kwa sababu kura zetu hazina tena maana. Kura zinazohesabiwa kabla hata hazijapigwa. Sanduku la kura limekuwa kaburi la demokrasia. No reform no election. Sio maneno ya fujo, ni kilio cha watu waliokata tamaa, watu walioteseka kwa miaka mingi kusubiri haki. Ni kilio cha vijana wanaopoteza matumaini, wazee wanaofariki bila kuona mabadiliko, akina mama wanaobeba familia huku haki ikiwapita pembeni.